Kwa mara nyingine tena nitoe shukrani zangu za dhati hasa kwa Sheikh Yusuf Abdu ambaye ni imamu wa Masjid Ibrahim ala muqaddimati tayyiba ambao ametoa, na ningependa kumwambia Sheikh Yusuf Habibi kwamba mimi mzaliwa wa Kenya na mimi ni mtu wa Mombasa, na hii mitaa yote hii naijua. Sheikh Yusuf, mimi nimeondoka Mombasa mwaka 99 kwenda Zanzibar. Niliondoka rihla daawiya, mimi na shekhe mmoja akiitwa Ali Abubakar, anakaa Mwandoni, mara nyingi alikuwa akikaa pale, na kijana mmoja Sheikh Omar Lali alikuwa Mahad Kisauni. Tukaenda Dar es Salaam kwa ajili ya da'wa, alafu tuka cross tukaenda Zanzibar, tukakaa kama wiki mbili. Na kwa sababu safari ya da'wa ni safari ya kheri, watu wa Zanzibar wakasema itabidi ubaki na sisi hapa. Na wakati huo mimi nilikuwa mwalimu Islamic Teachers Training College Mikindani. Mwaka huo nimejiunga pale mwaka 99, mwaka 95 mpaka 99. Na baada ya hapo ndo sikurudi tena Mombasa kama nyumbani na kuja kama mgeni. Kwa hiyo nafurahia ndugu zangu mkinipokea tena, naomba mahaba yazidi kati yetu. Pia ningeomba radhi, sauti kidogo imeleta mgogoro kutokea wiki hii yote, lakini nakuombeni mniazime masikio yenu biidhnillah, sio mnipe mimi. Airuni adhanan wa'iya wa quluban saghiya, niazimeni masikio yenu wakati tunazungumza. Naomba kusikilizwa, na kuomba kusikilizwa haina maana mimi ninajua kuliko nyinyi, isipokuwa naomba munisikilize kama mlivyosema mgeni. Kwa hiyo ikramu yenu ambayo nataka kutoka kwenu ni kunisikiliza, kunisikiliza kwa masikio ya nyoyo, kwa sababu kadhia tunayotaka kuizungumza inatuhusu sote na ni kadhia hara inayomhusu mwanamke ambaye ni mama yetu. Nimesema masikio ya nyoyo kwa sababu kuna masikio ya kawaida na masikio ya nyoyo. Unaposikiliza jambo kwa masikio ya kawaida, inawezekana ukawa unasikia lakini husikii, na unapokutizama kwa macho ya kawaida unawezekana ukawa unaona lakini huoni. Ndio maana Allah akasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Inawezekana ukawa mtu ana macho lakini haoni, ana nyoyo hafahamu, hatambui, ana masikio lakini hasikii. Na vile vile masikio unaweza ukayaregesha mpaka karibu na mdomo wa mtu, lakini kama moyo umetia kufuli husikii. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hakusema adhan. Na ndio maana Shauqi akasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in walqalbu fi samami, nimekupa sikio lisilosikia na huenda ukawa unasikiliza lakini moyo umepofuka. Kwa naomba kusikilizwa biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih, lianna qadiyatana qadiyatu ummina, mama ambaye ametulea, amepata daraja tatu, amepata ikram kubwa katika dini. Bwana Mtume alimpa heshima kubwa mama, na ulimwengu pia unamtambua mama, kwa sababu anasema behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu ambaye amefaulu, amefanikiwa, yuko mama. Wao walisema tu mwanamke, lakini ndio huyo huyo mama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi Waislamu kwa masikizi ambayo tutampa kupitia katika Qur'ani yake kuhusu utukufu na ubora wa huyu mwanamke.
Hata sura nzima katika Qur'ani imeitwa Suratun Nisa kwa umuhimu wa kadhia za hawa watu wanaoitwa wanawake. Ndugu zangu, mwanamke wetu wa leo ni mwanamke ambaye amekosa mustakbal, na mwanamke wetu wa leo ni mwanamke asiyejitambua, ni mwanamke ambaye amekosa mizani ya maisha, hasa maisha ya kidini. Na sisi kama Waislamu ndo masulin, kwa sababu wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sisi ndo wasimamizi wao. Kwa hiyo tumewekwa kama wasimamizi tuwasimamie katika kuwafikisha ile level ambayo imetangazwa kwamba ndiyo inayowastahiki. Wakiwa hawakufika pale, lawama la kwanza au suala la kwanza ataulizwa mwanamme ambaye yeye ndo mlezi wake, na alafu huyo huyo mwanamke ndo mlezi wa mwanamme. Kwa hiyo tumlee yeye ili apate kutulea sisi, ba'dhukum min ba'd. Na huyu mwanamke ni kama silaha iliyo na makali mawili. Wanasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kile kisu chenye kupata huku na kule. Kikitumiwa katika halali basi kinasibu na watu watafika. Mwanamke akitumiwa katika jambo la kheri mambo yatakuwa. Wa in istumila fil harami akala al-akhdar wal yabis, na ikitumiwa silaha hiyo katika haramu, kilichoiva itachukua na kibichi itabeba, itakwenda kutumia mbele huko. Kwa hiyo mwanamke ni silaha ambayo ukiitumia kokote itasibu. Sasa ni sisi tu tunaitumia katika mambo gani? Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad wakati analizungumza suala la elimu ambalo ndo suala la mwanzo, fa'lam annahu la ilaha illa hu, jambo la mwanzo jua, jambo la mwanzo kuwa na elimu. Alipoilingania elimu na kuitangaza kwa waumini, aliitangaza kwa usawa kwa wote wawili, cha kike na cha kiume. Akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hadithi hii ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu anta wa yahfadhuhu jami'ul muslimin. Ni hadithi ambayo yatadawal fi afwahi almu'minina jami'an. Kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Khatabahum ala haddi sawa, usawa kwa elimu. Ukiwa nayo wewe baba, ukiwa nayo wewe mama, ukiwa nayo wewe mtu mmoja mmoja, akiwa nayo yule na huyu, anapaswa kuifanya ndiyo chimbuko la maisha ya kiumbe yeyote atakayetokana naye, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mwanamme. Auliyaul umur, mababa, makaka, ndugu, tufahamu kwamba Mtume suala la elimu amelifanya kwamba ni suala la watu wote ala haddi sawa. Kama kuna kusomeshwa wanaume peke yao, wanawake wakanyimwa, tunaiendea kinyume hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwapo wanaume leo ndo wameendelea katika elimu mbalimbali, baba akawa amestrike kumsomesha mtoto wake wa kiume tu, mtoto wa kike akasema huyu anangoja mume. Lazima ujue kwamba katika Uislamu Mtume pia amefundisha fiqhul aulawiya. Mtume amefundisha fiqhi ya kuchagua. Kuna jambo linakuja fast, lingine linapaswa lisubiri kwanza. Elimu should come first kwa kila kiumbe cha kike na cha kiume. Na Mtume alitufundisha haya kwa sababu anajua watu wanaweza kuja wakachanganya mambo. Na ndiyo maana katika falsafa ya Mtume maisha yake alikuwa anachunga sana fiqhul aulawiya. Ndio maana tunaambiwa ma khuyira rasulullahi baina amraini illa ikhtara aisarahuma, Hakuambiwa chagua Mtume kati ya mambo mawili, ila atachagua lilokuwa jepesi kwake, kwa sababu anajua fiqhul aulawiyya. Na ndio maana ulama katika qaida dhahabia wakasema, idha ijtamaa dararani yurtakabu akhafahuma darara, yakikusanyika madhara mawili unapaswa kulichukua lilokuwa na madhara madogo ili ulitekeleze, ikiwa ni wajibu wako kutekeleza moja kati ya hayo. Na hivyo hivyo fiqhul aulawiyya inakwenda katika kila sehemu, kila uwanja. Elimu ni suala la lazima la mwanzo ambalo mtoto wa kike na wa kiume anapasa apewe na wazee wake, na utakuwa umemdhulumu sana mtoto wako kama umemnyima elimu, na utakuwa umewekeza mahala pake kama mtoto umempa suala la elimu. Sasa tujiulize, big question mark ni kwamba watoto wetu wa kike au wanawake zetu au bil ahra wake zetu au mama zetu, kweli tumewafanyia favor katika suala hili la elimu? Kweli tumeshughulikia suala la elimu kwa wanawake kama tulivyolishughulikia kwa wanaume? Kiwango gani tumefika? Wanawake tumewadhulumu sana na bado wanaendelea kudhulumiwa na jamii ya Kiislamu, kana kwamba mtoto wa kike hahitaji kusomeshwa, si elimu ya dini wala ya dunia tunavyotangaza. Na ikiwa elimu zote mbili mwanamke tumemnyima, tutarajie nini? Kwa sababu mwanamke ndo mlezi. Al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mwanamke ndo shule, mwanamke ndo college au university yoyote ni mwanamke. Ikiwa umemwelimisha mwanamke, ina maana umeelimisha taifa au jamii, sababu yeye ndo atakayezaa, yeye ndo atakayelea, yeye ndo atakayetunza. Wewe unahangaika sharqan wa gharban, wa hiya turabbi auladaka fil bayt, na ile atakavolea ni kwa sababu ya taalimu alizozipata yeye. Kama takunu almadrasa yakunu almudarrasu la, ikiwa mwalimu alivyo ndo taswira itakayokuja kuwa juu ya mwanafunzi wake daima. Kwa hiyo walimu wote wakuu ni akina mama ambao elimu hatukuwapa, ni akina dada ambao tuliwadhulumu tukawanyima. Kwa hiyo matokeo yake inatokezea kwamba kila kinacholelewa na kutokezea kimekuwa kinadharau suala la elimu, kwa sababu yule alokuwa ameproduce ile kago hakuipa umuhimu elimu na alidharau na hajui umuhimu wake. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kubadilika, wa kuwasomesha kwa nguvu zetu zote wanawake, na kama mtu alikuwa akisomesha azidishe maradufu, asifike pale alipokuwa akifika akiona imemtosha elimu hii, basi imetosha. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi, nasema ukizama katika kulifanya jambo zuri usitosheke na hapa hapa, useme mi hapa hapa pananitosha. La, fika mpaka kwenye nyota, fika mpaka huko anakofika. Angalau ukiingia katika miji ya Waislamu sema hapa sasa hivi kuna dakatira kadha, kuna profesa kadha, kuna muhandisin kadha, kuna ulama kadha, kuna ahlu sharia kadha, kuna yani, iwe ni watu wanahesabika katika kila mahali, kwa sababu wamelipa suala la elimu kipaumbele. Na zamani nchi ilikuwa ikiwa na mizinga, ikiwa na mabomu hatari, ikiwa na silaha, ndio nchi iliyoendelea na inaogopewa. Lakini leo more advanced country ni ile iliyokuwa na wasomi, watu waliobobea katika funun mbalimbali, katika ulum. Hizo ndo zinaogopewa na zinakwenda mbali sana katika kutizama mambo na kuendelea haraka haraka. Elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Hili ni neno linalopaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Ikhwata al-iman, najua dada zetu hawapo, lakini ujumbe utawafika. Mimi nataka niwaonyeshe dada zangu, mama zangu kwamba Mtume wakati yuko hai alijua ili suala litakuja kupuuzwa, akalizungumza mapema. Ndio maana tunaambiwa tarakana Rasulullahi fi mahajjati albayda lailuha kanahariha, alituacha mahala palipokuwa na mwangaza kabisa.
Hakuna la halali isipokuwa amelihalalisha, amelibainisha, la haramu akabainisha, zuri akabainisha, kila kitu akakiweka sawa mahala pake. Akaondoka akasema, taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mimi nimeondoka lakini nimekuachieni mambo mkiyakamata vyema hampotei. Kitab Allahi wa sunnati, nimeacha kitabu cha Qur'an na sunna, hadithi zangu, na humo nimebainisha kila kitu. Katika kubainisha kwake ilikuwa ni indication kubwa kwamba Mtume i'tana bin nisai awalan qabla ar-rijal, kwa sababu anajua hawa tutakuja kuwatekeleza, tutakuja kuwateketeza katika mahala na kuwatelekeza katika ujinga na kuwatelekeza katika mambo yasiyofaa. Akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hii ilikuwa ni jambo la mwanzo kuhusu kuwalea wanawake vizuri. Jambo la pili, ikumbuke hadithi alipowaambia Waislamu, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwanyang'anye fursa ya kwenda misikitini wanawake, msiwanyime ruhusa. Wakiomba wanakwenda msikitini, wapeni ruhusa. Limadha? Lianna ar-rasula alima anna almasjida muassasata at-ta'limiyati al-ula. Mtume alijua kwamba Islamic Foundation ya mwanzo ambayo itatoa education ni msikiti. Sasa kumnyima mwanamke fursa ya kwenda msikitini ni kumnyima haki ya kwenda kupata elimu. Ndio maana akawaambia sahaba zake, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wanawake kwenda msikitini. Akikwambia naenda kusali, mwachie ende. Japokuwa fursa hizi sasa zimekuwa lazima uzitizame, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wimbi la wari wajane, naenda msikitini, naenda kusali tarawih. Akitizama kwenye tarawih hayupo na nyumbani hayupo, humo njiani amepotea. Hili linaingiliwa, linavurugwa na yale makusudio yanakosekana. Lakini lengo la Mtume alipojua kwamba elimu inapatikana msikitini, aliposema Allah subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kanat albidayatu masjidan wan nihayatu masjida. Mwanzo wa safari msikiti na mwisho wake msikiti. Sababu at-tarbiyatu alhaqiqiyatu alula lan takuna illa fiha, malezi lazima yatoke msikitini. Na hapo Mtume alikuwa akifanya kila kitu. Msikitini ilikuwa ndo mahakama, msikitini ilikuwa ndo shura, msikitini ilikuwa ndo madrasa, msikitini ndo ilikuwa ni mahala ambapo watu wanapata saadatul abadiyya ya dini na dunia na akhira. Aliposema la tamnauhunna, msiwakataze kwenda huko, lengo lake kwamba wakapate elimu na wao wawe katika wekevu wa kutambua nini kinachowahusu. Alafu wakati Mtume alipowapangia wanawake siku maalum ya kuwadarsisha, nayo ni indication nyingine kwamba Mtume alitaka suala la elimu liwe sawa kwa wanawake kama vile kwa wanaume. Sisi tunawaambia hawa watu wa human rights ambao wanapiga kelele kuhusu haki za binadamu, hawatizami hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hawatizami katika khutba yake ya mwisho Mtume aliposema kuwauliza Waislamu, ni mwezi gani huu, ni mahala gani hapa, ni siku gani hii? Watu wakasema huu ni mwezi mtukufu wa Dhulhijja, hii ni ardhi takatifu ya Makka, hapa leo ni siku tukufu ya Arafa. Akasema basi kuna mambo muhimu nayo yatakuwa ni matukufu vile vile. La kwanza, chungeni sana kumwaga damu. La pili, chungeni heshima, watu wasitukanane, wasiaibishane. La tatu, hakikisheni mali mnachunga mali za watu. Anaeleza haya ni mambo ambayo ulimwengu wote unakwenda mbio kuhakikisha haya mambo yanasalimika. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Damu, mali na heshima hizi zichungeni. Alama ya hatari kuzikiuka hizi. Mkitaka kuishi in peace, lazima mchunge mambo matatu haya: damu isimwagike, Wala mali zisivujwe, wala heshima, watu wasikoseane heshima. Yakivunjika haya, mtalive in this world in pieces, not in peace. Lazima kutavunjikiwa, sababu mmekaidi amri ya Bwana Mtume, na hichi ndicho kitu kinachowapeleka mbio watu. Mwisho Mtume alimaliza khutba zake akasemaje? Istausu bin nisai khaira fa innakum malaktumuhunna bikalimatillah, nendeni mkakae vyema, watlubu alwasiyata min ba'dikum ba'd ala sha'ni nisa. Hawa wanawake hao tafuteni njia ya kuishi nao vyema. Suala la wanawake Mtume hakulisahau. Wao wanapiga kelele, wanatafuta usawa, usawa usiokuwa na masikio wala macho wala nyoyo. Usawa huo wanautaka wao, sijui wanataka kila kitu mwanamme awe sawa na mwanamke, ambacho ni kitu sio cha kawaida, hakiwezekani. Basi kama wanataka usawa hata huko katika Olimpiki zilizoanza juzi, basi masumbwi wapigane wanawake na wanaume, na mbio wakimbizane wanawake na wanaume. Mbona kila mmoja ametengewa sehemu yake? Kuna boxing ya wanawake na wanaume, athletics wanakwenda wanaume na wanawake, kila mmoja sehemu yake, judo wanawake sehemu yao, wanaume. Kwa nini hawawi sawa? Kama huo usawa hasa wanaoutafuta, basi wangefanya hata katika wrestling tukaona kazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mahala pa kuweka kila kitu na faida ya mja wake aliyemuumba. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba msiwakataze, alikuwa anajua kwamba kuna haki ya elimu ambayo inapaswa kupatikana na wote wawili, mwanamke na mwanamume. Akawapa siku ya Alhamis kila wiki, anakaa nao, anawadarsisha, anawapa ahkamu shariatihim. Hivi ndivyo ambavyo Mtume i'tana bihali wa qadaya nisa fi kulli zaman wa makan, yani hishini hivi nao. Tukaja sisi huku tukawadhulumu wanawake. Wa zama hizo walikuwa wakakamavu katika kila fani. Siku moja alipita mwanamke anaitwa Tamadhur bintu Amri almarufa bilKhansa. Alkhansa ni mwanamke hodari katika adabu alarabi, unamsoma. Aliulizwa Jarir. Jarir ni mmoja katika washairi mahodari ambaye mbele yake hakuweza kuthubutu mtu yoyote katika fani ya shairi ya haja, madh haja, mashambulizi. Alikuwa na mashambulizi kuliko skadi, hakuweza kusimama mbele yake yoyote ila Farazdaq. Sasa aliulizwa siku moja, man asharu nnas, ni nani anayejua hii fani ya shairi na adab? Jarir akasema ana laula al-Khansa, mimi ndo hodari wao, bingwa wao, lakini engelikuwa hayupo huyu mwanamke anaitwa Khansa, yeye ndo hodari zaidi, ni mwanamke. Mfano huu unautoa kwamba je, yupo leo mwanamme aliyekuwa akimtizama mwanamke katika fani anasema yeye ni zaidi yangu mimi? Lakini kila unayempata amebobea katika fani unaambiwa ni mwanamme, ni mwanamme, ni mwanamme. Wakati huko tulikotoka fajri lislam, tuliwapata wanawake wakiwa qimma katika fani, wakiwazidi wanaume. Khansa, jazakumullah khair. Huyu mwanamke alipita katika suqu Ukadh. Waarabu walikuwa na soko la maneno, sisi tuna soko la tomato na kabiji na maharagwe. Wao walikuwa na soko la maneno, kwa sababu lugha hii ni lugha tamu kubwa tukufu, ndio maana Qur'ani ikashuka katika lugha ya Kiarabu. Msiba mkubwa ni kwamba Waislamu hawashughuliki na lugha hii. Utaonekana mstaarabu kweli kweli leo ukijua lugha ya kigeni, lakini lugha ya Kiarabu abadan. Basi likuwepo soko la maneno, watu wanakuja kutoka huko wanasema tumekuja na khatibu wetu, na nyinyi njoni na khatibu wenu. Mechi ya khutba, anatoa huyu, anatoa na yule, anasimama naqid, anatoa ushindi. Na hasa Mtume aliambiwa na Banu fulani, Rasulullah, tumekuja sisi na shairi wetu na khatibu wetu, na we njoo na shairi wako. Na historia inasema Mtume alikuwa na khatibu wake na shairi wake. Khatibu wake ni Thabit ibn Qais al-Ansari.
Mshairi wake mnamjua nyote, Hassan ibn Thabit na kina Abdullah ibn Rawaha, hawa wote ni washairi wa Mtume. Hizi ni fani ambazo zimesahaulika leo. Sasa watu wakija wanamwambia Mtume, mtoe khatibu wako, anaitwa Thabit ibn Qais al-Ansari. Yeye alikuwa hana haja ya microphone kama sisi hapa. Sisi kama si msaada wa microphone kwa Mwenyezi Mungu kutowafikia huko, msingesikia, sauti imeisha. Thabit ibn Qais akisimama tu, jahuriyu saut, mnamfahamu nyote. Na Mtume akasema huyu ni khatibu wetu. Akija khatibu wao wanapambanishwa naye, wanakimbia. Angalia, Khansa akapita katika soko hilo akampata Hassan ibn Thabit, anasema maneno. Hassan ibn Thabit alikuwa anasemaje? Anajifakhirisha, madh, fakhr, anasema lana aljafanau, lana aljafanau alghurri alma'na bidduha, sisi nyuso zetu zinamemetuka wakati wa dhahiya, ni wakati bora, ukija utatupata. Wa asyafuna yaqturna min najdatin dama, yuko juu ya kiriri, na panga zetu zinatiririka damu kwa ushujaa tulokuwa nao. Hizi ni fakhri. Wanalidu bani al-anqaa wa bani muharraqin faakrim bina khalan wa akrim bina ama, na watoto tuliowazaa ni watoto vile vile waungwana. Basi hakuna watu waliokuwa na wajomba wema kama sisi, wala hakuna watu waliokuwa na amami wema kama sisi. Amejifakhirisha hapo. Watu wanasikiliza, walioburudika wameburudika, wanaotoa hela wanatoa hela. Khansau akamsimamisha Hassan ibn Thabit akamwambia, laqad lahaztu fi baitaini thamani mulahadhat, shairi zako beti mbili ulizozitoa wewe bwana wewe, kuna makosa manane. Hamshangai, makosa manane katoa katika beti mbili za Hassan ibn Thabit. Anamwambia ulikuwa unajifakharisha, lakini badala ya kujikweza umejidogosha. Kamwambia vipi? Akamwambia naam, unasema lana aljafanau, usingetumia neno jafanau kwa sababu jafanau ni qalili, inawezekana kutoka 1 mpaka 9, lakini ungetumia neno jufun, jamu nyingine vile vile, hii ingekuwa inakwenda hata milioni. Kwa hiyo ikiwa ni ubora, ungeanza na jufunu, ndio ingekuwa akthar kuliko jafanau. Hilo kosa lako la kwanza. Sasa nikasema hii mwanamke ananikosoa. Wapo leo wanawake wanawakosoa wanaume, wenyewe wanaogopa hata kunyanyua kidole. Lakini huko tulikotoka, kwa kuwa walijua majukumu yao na walibobea katika funun, waliwakosoa mpaka wanaume. Umar ibn al-Khattab anasema mahari kuanzia leo ni kima kadhaa, nikimsikia mtu amezidisha zaidi ya hiki namtia bakora. Akasimama mwanamke huko akamwambia, tukusikilize wewe au tumsikilize Mungu? Huyo hakuwa mwanamme, ni mwanamke. Akamwambia Mungu akusikilizwa. Akamwambia basi ayutina Allahu wa yahrimuna Umar ibn al-Khattab, Mungu anatupa wewe unatunyima, wewe nani kwani mbele ya Mungu? Kama Mungu ametupa sisi wanawake, kwa nini unatunyima wewe? Anasema wapi kakupa Mungu? Anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Qintara nini maana yake? Tutafsirie. Mapesa mengi. Sasa Mungu alitupa, kwa nini wewe unatunyima? Tuachie wenyewe. Umar akasemaje? Laqad asabat hiya wa akhtatu ana, amepata mimi ndo nilokosa. Amesahihishwa na bibi, amesahihishwa na mwanamke, khalifa wa Bwana Mtume. Na sote tunamjua Umar. Wewe anasema kana idha daraba auja, alikuwa akipiga anaumiza. Wa idha qala asma, na akisema anasikilizisha. Wa idha masha asra, akienda na kwenda kweli kweli, akiwa ni gentleman na yuko, wanasema alikuwa imlaq giant. Na akiona mtu anakwenda pole pole, anamuita njoo, unaumwa? Ucha Mungu, hamna ucha Mungu, bakora. Hapo ndipo utamjua Umar ni nani. Lakini hayo yote anasahihishwa na mwanamke na anakubali. Wa hadha in dalla ala shay'in fa innahu yadullu ala fiqhi an-nisa'i wa tafaquhihin.
Ikiwa ni jambo tunalieleza hapa ni kwa sababu walikuwa wanafahamu, wamesoma, wanajua wajibu wao, wanajifahamu walipo na mipaka ambayo wamo wanaijua boda zake na krosi zake, hawatoki zaidi ya hapo. Khansa akamwambia Jafanau, umekosea, ungesema jufuni. Kosa lako la pili umesema bilghur. Ghurri ni lamani, weupe tu, bayadh. Ungesema bayadh ingekuwa zaidi, lakini ile ghur ni dodo kama doa tu. Kwa hiyo sio ashmal. Ungesema bidhi ingekuwa ashmal, kwa hiyo ingekuwa weupe weupe moja kwa moja, lakini ghurri inakuwa ni sehemu ndogo tu. Kwa hiyo nayo hiyo ni mulahadha, kosa lako la pili. Alafu umesema yalmaana, yalmaana ni lamaan, ni kitu kidogo tu, kama umeme umepiga kidogo. Ungesema yushriqna, ingekuwa shuruq, kama shuruqi shamsi, ikawa imeenea kila mahali. Kwa hiyo umekosea hapo, hilo ni kosa lako nalo vile vile la tatu. Alafu umesema bidduha, bidduha waktu dhahiya, wageni kwetu sisi hawaji wakati huo, wageni wetu wanakuja bilashi. Ungesema bilashi, ingekuwa wewe umekithirisha ikram, lakini uliposema bidduha umekosea, umejidogosha katika ukarimu wenu. Kisha umesema wa asyafuna, ungetumia neno wasuyufuna. Asyaf jamu taksir, pia umekalilisha kidogo, umeivunja jamu yake. Ungesema suyufuna ingekuwa kathira. Min najdatin dama, umesema yakturna, qatarat ni ile ndo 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 qatarat. Sasa hapo nyewe inaonekana ni waoga hasa, kama ulivyo wewe mwenyewe hupigani. Kwa hiyo ukisema yakturna umekalilisha idadi, ungesema yajrina ingekuwa mkupuo unapita maji kama vile mito damu, kwa sababu nyinyi ni mashujaa mnaua watu. Lakini yakturna daman umekosea. Kisha umesema daman, ungesema dima. Daman inaonekana ni dogo, ungesema dima zikawa nyingi. Kisha kosa lako la mwisho umesema wanalidu banil anqaa, umejifakhirisha biman waladta walam taftakhir biman waladak, umejifakhirisha na ulichokizaa, hukujifakhirisha na aliyekuzaa. Ilikuwa ujifakhirishe na wazazi wako, sio ujifakhirishe na watoto wako. Watu wakasema basi wanawake wanaweza. Hawa ndio wanawake hao ambao wanawake zetu wakitaka kuwa kudwa wamtizame Mtume, alafu watizame wenzi wao. Huyu ndo Khansa. Walau kunna an-nisa'u mithlu hadhihi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Huyu ndo Khansa aliyewahi kusema siku moja, ainaya juda wala tajmuda ala tabkiyani li fakhri nada. Huyo ndo Khansa ambaye wanawake wetu kielimu, kifunun wanapaswa kutizama vizuri historia yake wamuone. Alafu angalia mfano mwingine, almuallimatu lula Sayyida Ashifau bintu Abdillah. Huyu alikuwa mwalimu na ni mwalimu aliyewasomesha wengi katika wanawake baada ya kusilimu kwake. Alikuwa ni mjuzi wa kuandika na alikuwa anajua kusoma, mpaka Mtume alimchukua mkewe Hafsa akamwambia bibi huyu, allimha alqiraata warruqya, mfundishe huyu kusoma na namna ya kufanya ruqya. Bibi Hafsa akasomeshwa na Bibi Ashifau bintu al-Harith au binti Abdullah kama ilivyopokewa. Hawa ni wanawake. Wake zetu leo walimu ni wangapi wanaosomesha madaris wakawasomesha wanaume? Bali tizama, alikuja bibi anaitwa Asmau bintu Yazid ibn Sakan kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ana mandubatun min akhawati an-nisa, mimi ni ujumbe nimekuja kutoka kwa ndugu zangu dada zangu wanawake, na salamu sikiliza nikupe. Mtume amekaa na sahaba, mwanamke amekakamaa, anasema na salamu na ujumbe. Inna rijala, hakika wanaume, yahdhuruna aljamaa waljumua, Aljamaati waljumuat wanahudhuria, wanakuja kusali na wewe jamaa. Sisi tumeambiwa misikiti yetu ni nyumba zetu, wa buyutuhunna aula. Tukija mnatupa tu ruhusa, lakini tukisali majumba tunakuwa peke yetu. Hao wanahudhuria jamaa na wanahudhuria Ijumaa, na vile vile yahdhuruna aljanaiz, ukifa mtu wanahudhuria katika majeneza, na kuna qiratu tunazikosa na sisi wanapata mambo mengi sana katika haki hizo, kama sisi tulivyokuamini, amanna bika wasaddaqnak, kama walivyokuamini wao. Lakini ndugu zetu hao wanaume vile vile yakhrujuna ila aljihad, wanatoka wanakwenda katika jihad. Nahnu maksuratun fil buyut, sisi tumekaa tu majumbani. Wanatoka, fa idha ghalabu, wakishinda, kanu yarji'una bilghanaim wa idha qutilu kanu inda Allahi shuhada, wakishindwa wanakuwa mashahidi, wakirudi wanarudi na ghanima na thawabu zao ni nyingi. Fama lana nahnu maashira nisa, sisi wanawake tunalipi? Allah. Mtume akawaambia liman haula, na walimzunguka pale, wamemzunguka bwana Mtume kama vile jua mwezi unavyozungukwa na nyota. Sahaba wakaambiwa na Mtume, hal sami'tum ahsana maqalatan minha, mmesikiliza mazungumzo matamu mazuri ya ufasaha kuliko hayo? Wamekaa huko hawakusema sisi rusha roho zinatupita, tupeni ruksa ya kutwanga pepeta, tupeni ruksa ya kupiga msondo, na sisi tunataka haki zetu, mirathi tugawane sawa. Wao wameona pesa tu, hawaoni kitu chochote kingine. Angalia elimu inawapita watu, wanakuja kuona hey, kuna fadhila zinatupita, kuna mambo makubwa hatuyapati, wenzetu wana hili, wenzetu wana hili, wenzetu wana hili. Fama lana nahnu maashira nisa, tuna nini? Mwingine alimwambia, mimi naona wanaume wanatajwa sana katika Qur'an na mimi sioni wanawake wanatajwa, kwa nini hatutajwi? Ikashuka ile aya innal muslimina wal muslimati mpaka mwisho inataja, na Mwenyezi Mungu hakutaja hilo ila kwa kuwafurahisha zaidi na kuwahutubia kwa kadri ya akili zao, lakini Mungu ana uadilifu wa hali ya juu katika Qur'anul Karim. Mwanamke amekuja anasema, sisi tunataka kujua tuna nini na sisi ya Rasulullah. Mmesikia fasaha kuliko hiyo? Mmeona mwanamke mkakamavu kuliko huyu? Mwanamke wetu wa leo anaona haya kusimama akadai haki zake mbele ya mumewe, mbele ya babake, mbele ya kakake, mbele ya ndugu yake au mzazi wake anayemlea. Lazima amwambie kwamba kwa adab, kama alivyosema Bibi Asma bintu Yazid ibn Sakan, ya Rasulullah, ma lana nahnu maashira nisa, tuna nini? Kitu gani sisi tulichokuwa nacho? Usione haya katika jambo la dini. Na ndio maana Mtume aliwasifu wanawake wa Ansar, akasema rahimallahu nisaa al-ansar lam yamna'hunna al-haya ala tafaquhi fi din. Na hii ni kwa ni indication nyingine kwamba elimu ni kitu muhimu mpaka kwao, kiasi kwamba haya haikuwazuia wao kutafuta elimu katika dini. Mtume hili bado analisisitiza tu kwamba wanatakiwa wanawake watafute elimu. Bibi huyu anasubiri jibu, arudi kwa dada zake awape habari. Mtume akamwambia, quli liman waraaki, rudi kamwambie kila alo nyuma yako, wenzako waliokutuma ambao wanasubiri jawabu kwa hamu kutoka kwa Mtume, kwamba inna ta'ata kunna liazwajikunna ya'dilu jamia ma dhakart, taa yenu ya kutafuta taa kwa waume zenu inafunika na kuwa sawa na yote uliyoyataja. Wanawake hapo wanapaswa kushangilia kama Bibi Asma alivyoshangilia, akatoka pale anapiga takbir. Inna ta'ata kunna, hakika taa yenu kwa waume zenu, taa ya'dilu aljihada, ya'dilu aljumaati, ya'dilu kulla ma dhakarti, ulioyataja hapo. Mkiwa na taa mtafikia katika steji kubwa sana kwa waume zenu. Taa ndugu zangu pia haipo. Sisi wanaume, wao wanawake, zile huquq ambazo zinatufanya tukusanywe na neno taa hazipatikani. Ukiwa na mume mwanamke hupati jambo la taa kulitekeleza, wala ukiwa na mke mwanamme Huoni taa kutoka kwa mkeo, unaona vurugu tu, mpaka watu wengine wakasema kuoa ni shida zisizokuwa na mwisho. Wengine wakathubutu kusema azawaju maqbaratul hub, hii ndoa ndo kaburi la mapenzi, kwa sababu yale mambo tumeyafanya ndivyo sivyo. Wa idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Bibi huyu akarudi akawapa habari kwamba jamani, mnajua taa, kuweni na taa kwa waume zenu. Wanawake kuweni na taa, akisema kitu sema tahta amrik, mimi nakusikiliza. Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama kuna ruhusa ya kiumbe kusujudiwa na kiumbe mwenzake, basi mwanamke angemsujudia mumewe kwa ubora aliopewa na Allah na utukufu wake. Na huo ubora hakupewa hivi hivi tu, amepewa kwa sababu maelekezo yake yatampa ubora wake naye mwanamke. Maelekezo yako ukioa tu kuna maelekezo umepewa. Elekezo la kwanza unaambiwa waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema. Lakini mtu atauliza, shekhe, kwani wema ni vipi? Unauliza wema ni nani aliyekufundisha wale mahala ambapo ulikwenda kuposa siku za mwanzo ulikuwa ukipeleka zawadi ulizotumwa na usizotumwa? Nani alikufundisha? Kabla kwenye uchumba mambo mengi, anakwenda pale mifuko yote inakuwa wazi, sema unahitaji nini, inatosha hiyo, naiongeze zawadi, unamimina tu. Nani alikufundisha kama huo ndo wema? Wewe ulikuwa ukienda pale smart, umevaa na kwanza unajitizama tizama kidogo, kama umevaa kanzu, kofia, umevaa jinzi lako, unajitizama tizama mbele ya kioo, alafu unacheka kwanza uone kama nikicheka nachekesha au nacheka, kwa sababu unajua unaenda kwa mchumba. Ni nani alikwambia huo ndo wema? Ni nani? Unanukia nukia, ukija ukioa unauliza wema ni nini shekhe? Unalala bila hata kuosha miguu, unalala hukogi, mswaki hupigi, alafu baadaye unasema mke wangu amebadilika, kabla sijamuoa alikuwa mtu mzuri kweli kweli. Kumbe mapenzi umeyamaliza we mwenyewe, wema hukutaka kuendeleza. Ulikuwa pale katika uchumba, uchumba usiokuwa wa halali, usiokuwa wa haramu, usiokuwa wa haujulikani hata miguu yake ni wapi. Pale ukiingia katika ndoa kila kitu kikapotea. Basi waashiruhunna bilma'ruf, hiyo ndio haki ya mwanzo. Kaeni nao kwa wema, maneno yawe mazuri, huo ndo wema. Unakuwa selective wa kuchagua neno hata la kumwambia, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume huwavunja nyoyo wake zao kwa maneno yao tu. Na mshairi anasema innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaja kisruha la yush'ab, hizi nyoyo zikiwa zitavunjika ni mfano wa kioo. Kioo kikivunja, nani anaweza akakiunga kikawa kinaonyesha tena unakitumia? Huwezi tena. Sasa moyo ni kama kioo, pia huvunjika, na kuvunjwa kwa moyo ni maneno yetu sisi, maneno tu. Mimi sijui nilikuwa na macho gani kukuoa wewe, pale umeuvunja moyo na kuunga hautaungika tena. Mmoja aliulizwa na mkewe, leo nimevaa nguo, kaifa tarani, unanionaje? Akamwambia kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Huo moyo umeuvunja na hautaunga tena. Wema ni mpaka neno unalolisema. Chagua kuwa creative, unakuwa selective, unakuwa mbunifu. Muasharatu bin nisa. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akijipamba pamba kabla ya kwenda nyumbani kwake. Anaulizwa, anafanya kama wanawake? Akasema la, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, ana uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mi napenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu kama vile ambavyo mimi napenda yeye ajipambe kwa ajili yako. Hii ni knowledge kubwa ya ishratu bil ma'ruf. Hili halipo leo. Sisi tu tunajiona ndo wenye haki. Ukiingia pale unataka hudi unanukia kila mahali, mbona leo uko hivyo? Lakini wewe matambara yoyote utakayovaa hakuna tatizo, hali yoyote utakayokuwa hakuna tatizo, Nywele zimesokotana, zimekuwa kama steel wire, huchani, hakuna tatizo. Tatizo wewe ukimwona yeye hajabadilika, na wao sasa wamezoea, hawajipambi isipokuwa kukiwa na harusi. Mpaka mtu anapishana na mkewe, umeona mwanamke chuma, kumbe mkewe hakuweza kumuona katika hali ile, hakuzoea. Hayo yote yanatokea, kumbe mke wangu. Hayo yote ni kwa sababu hatukuwazoesha sisi. Mwanamke unatakiwa mzoeshe, ajue nyumbani kwangu kuna desturi kadha, na mwanamke ajue wazi kama mwanamume anataka taa, na sisi kweli tunatulia kwao, kwa sababu masdaru sakina ni mwanamke, masdaru sakina wal hudu ni mwanamke. Ndio Allah akasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Kwani wao hawataki utulivu kutoka kwetu? Pia wao wanataka, lakini masdar ya sakina ni wao. Ndio maana ukienda nyumbani pale umechoka, akipitisha vidole vyake kichwani kwako tu machofu yote yanapotea. Akikukanda kanda kidogo, unaona sasa mimi ndo mfalme wao. Kidogo tu akitabasamu kidogo, unakuta machofu yote yamekwisha. Akifanya mambo yake kwa hakika kabisa, unaona dunia imekuelekea. Hivi ndivyo walivyo wanawake, very strong weapon ambayo huwezi kuipatia mfano wake. Angalia, kuna mwanamke mmoja aliulizwa una watoto wangapi? Anasema nina wawili. Kumbe alikuwa na mtoto mmoja tu, na waladun saghir wa waladun kabir, na mtoto mdogo na mtoto mkubwa. Maana huyu mume wangu akiumwa zaidi ya yule mwanawe. Na kweli hivyo ndio tulivyo, mtu akiumwa analia bwana, mtu mzima, kwa sababu yuko mkewe. Na hiyo ni neema Mungu amekupa. Mtu kama hajui umuhimu wa mke, hebu siku moja aende nyumbani ampe ruksa mkewe, amwambie hebu nenda nyumbani kapumzike, nakupa wiki moja tu, mimi nikae peke yangu, watoto niachie mimi, huyu ameenda haja, njoni nawishe baba, huyu anataka kukoga, huyu anataka kula, kazi zote zile fanya wewe, uone kazi. Sasa ili kumaintain mapenzi yale kunatakiwa taa, al-ishratu bil ma'ruf. Ishra bil ma'ruf ni suala la mwanzo, wewe mwanamme unatakiwa kuliendeleza ili upate mke mzuri. Jambo la pili, unatakiwa kuwa na huruma naye, uwe na huruma na mkeo. Kuna mke mwingine anaumwa, ambia sasa mimi nitakula nini? Itabidi uwenyuke hivyo hivyo upike. Hapana, sasa mpikie wewe, mimi nipike? Nimekuwa dada sasa, hapiki mtu hapa. Unaona kama ule rujula utapokonywa ukipika. Na hakuna watu ambao wanakosea heshima ya nyumba zao kama hao wenye kujiona kwamba wakifanya kazi za jikoni watakuwa wao wameshakwisha kuwa rajilatu minan nisa. Haiwezekani mtu mwenye akili timamu akawa yeye anaona mtume alivyokuwa akifanya eti mtume alikuwa anakosea, yeye ndo anapatia. Mtume akisaidia nyumbani kwao, akisaidia wake zake, akifanya mambo mengi kwa ajili ya nyumbani kwake, una huruma naye. Mtume alimwambia Saad ibn Abi Waqas, hatta luqmatan taj'aluha fi fami imra'atik, hata tonge unalolitumbukiza katika kinywa cha mkeo ni sadaqa. Na mtu hatumbukizi tonge katika kinywa cha mkewe ila kwa mambo mawili, labda mkewe anaumwa au anafanya kwa mapenzi. Anaumwa anamlisha, hawezi kula, au anafanya kwa mahaba. Sisi tufikirie ni kutoka lini tumeacha kuwalisha wake zetu. Kumbuka kuna kitu, na ili nisiyo muongo, labda siku ile ya harusi uligaiwa kidogo maziwa ukampa na yeye kidogo. Baada ya pale hakuna tena mapenzi wala mawadda. Lakini nakutaka kuambia baadhi ya matatizo hayatatuliwi na wazee wala hayatatuliwi na jamii, unayatatua mwenyewe kwa vitendo vya ishratu bil ma'ruf na kuwa na huruma naye. Na leo baada ya darsa hii nakupa challenge, ukiondoka hapa chukua zawadi, nunua kitu chochote dukani. Kama huna hela hata pipi nunua, peremende nunua. Kama huna hata kununua peremende, kata chuma huu hapa, tafuta hapa hapa Masjid Ibrahim, huu wadogo tu chuma. Ukifika ukigonga mlango tumuite mkeo kwa jina zuri. Na wengine urembea tu, zoa zoa njoo hapa. Muite kwa jina zuri, alafu mwambie nimekuletea zawadi. Kama ni ya kula Mwambie fungua mdomo umlishe. Wallahi kesho utakuja kuniambia matatizo yangu yote yametatuka. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaendeleze ili kuangalia kwamba wanawake tunawapa haki zao. Namaliza kutoa mifano miwili mitatu katika wanawake ambao walisoma na wakasomesha. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa an abiha. Bibi Aisha aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeneza elimu katika ulimwengu mpaka kufa kwake. Bibi Aisha alikufa na umri wa miaka 66, kwa sababu Mtume alipokufa Bibi Aisha alikuwa na umri wa miaka 19. Ilmu akaieneza kila mahali, na Abu Musa anasema ilikuwa mushkil kwetu hadithi tunakwenda kwa Bibi Aisha. Alikuwa akitupa falsafa ya hadithi za Bwana Mtume, na hadithi nyingi sana za nyumbani kwa Mtume anazisimulia Bibi Aisha. Nilikuwa nikikoga mimi na Mtume na mume wangu, we unakoga na mkeo? Na wanawake wa siku hizi, twende tukaoge. Ah, nenda wewe, hamna adabu siku hizi, mnataka nini? Bibi Aisha alisema tunakoga katika chombo kimoja. Hadithi za kuona mapenzi katika nyumba, ananipa kinywaji, yeye anaweka mdomo wake mahala nilipoweka mimi, au anang'ata nyama mahala nilipong'ata mimi. Haya yote ni mapenzi, na Bibi Aisha anasimulia, na asingesimulia hii kama hakupata elimu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho nikimtolea mfano Bibi Nafisa bintul Hasan ibn Zaid ibn Hasan ibn Ali, ambaye alikuwa maarufu pale Misri akiitwa Nafisatul Ilm, ambaye Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alipofika Misri baada ya mzunguko wake alikwenda akapata elimu kutoka kwa mwanamke huyu. Mmoja katika mashekhe wake Shafi'i al-Jalil ilikuwa ni Bibi Nafisa bintul Hasan, ambaye ni moja katika kizazi cha Ali Bait wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ilmu kaisomesha na ni mwanamke. Mpaka ukiuliza Nafisa unauliza Nafisa nani? Nafisatul Ilm, sio tena Nafisatu bintul Hasan, ni Nafisatul Ilm, Nafisa wa elimu. Hao ndo wanawake waliokuwepo, na wanawake wetu tunapaswa tuwalete katika mtizamo wa elimu, wanyanyuke, waendeleze gurudumu hili ili elimu kweli iwe faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.